Ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni chuo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ilmu. Yeye mwenyewe ni ilmu ambayo yatakiwa isomwe, na ikishasomwa ifanyiwe kazi. Na ndio maana pamoja na kwamba ni katika miujizati yake kuwa yeye si mwandishi wala msomaji wa kilichoandikwa, lakini pia amekuwa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ni ilmu. Tunasoma, tunaandika ili tujifunze mambo mbalimbali. Ukiwa unajua kusoma, utasoma vitabu, utasoma masomo mbalimbali ujifunze. Lakini ukijua kuandika, utaweza kuhifadhi vile unavyojifunza ili uweze kuvirejea. Pia labda uweke kumbukumbu ya mambo yako. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ni ilmu, ataandika ili iweje, asome kilichoandikwa ili iweje. Hakuhitaji hivyo vitu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat. Amemwita ni an-nabiyul ummi, manake yeye ni mtume asiyeandika, na chelea kusema asiyejua kuandika. Sisemi hivyo asiyejua kuandika wala asiyejua kusoma chenye kuandikwa, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kila alichokihitaji. Lau kama angelihitaji kusoma na kuandika, basi angelisoma kilichoandikwa na angeliandika. Lakini kwa kuwa hakuvihitaji hivyo, basi hakuwa anayeandika wala kusoma chenye kuandikwa. Ndio nikasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ni ilmu, waisomwe, watu wajifunze, na baada ya kujifunza ilmu hiyo watu waifanyie kazi. Na ndio maana dawa yake hakuamrishwa kulingania, ila aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndio kitu cha kwanza kabisa kuteremka katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa utashangaa mtu anaambiwa asome wakati alikuwa hajafundishwa kusoma. Kama tunaofahamu kwamba kwanza aliambiwa iqra, akasema maana biqari, akaambiwa tena iqra, akasema maana biqari. Mara ya tatu akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Katika aya hizi tunaona kabisa kwamba sisi tunatakiwa tusome kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaona kabisa kwamba hikma ya kuumbwa kwetu tutaweza kuijua kwa kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana sifa ya kwanza kabisa aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, tena khalaqal insana min alaq. Sisi wanadamu maumbile yetu tutayajua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na nisirefushe sana, katika mambo muhimu ya kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenendo na tabia yake, kama mwenyewe alivyosema, Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili nitimize tabia zilizo nzuri. Na katika tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akizieleza sahaba Anas bin Malik yasema, kana la yakadu yuqabilu ahadan fi wajhihi bishai'in yakrahuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakurubii kukabiliana na yoyote usoni mwake kwa kitu anachokichukia. Miongoni mwa tabia nzuri kabisa alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kujitahidi kutomkwaza mtu, ni kujitahidi kutomuudhi mtu. Tena asema la yuqabilu ahadan, na kuna riwaya nyingine asema qalla an yuqabila rajulan. Ametumia ahadan, ametumia rajulan kwa tankiri, manake awe Muislamu asiwe Muislamu, awe mkubwa awe mdogo, awe mtukufu awe duni, awe na uwezo wa kukuadhibu awe hana, uwe wamuogopa humuogopi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam tukimsoma, cha kwanza kabisa kujifundisha ni tabia, na miongoni mwa tabia hizo ni kutopeleka maudhi kwa watu wengine, ni kutoa kwanza watu wengine, ni kuwachunga watu, kuwafanyia mazuri watu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda anaotakiwa kutendwa na kuacha anaotakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.